Haya bana.
Siku chache zilizopita, takriban wiki kadhaa hivi, tulishawahi kuja hapa kwenye Alasiri tukiwa tumevalia t-shirt special kabisa kutoka AzamPesa. Na leo tunaye mtaalamu ambaye ametoka kwenye AzamPesa na ana mengi ya kutuambia kuhusiana na AzamPesa. Ni nini, inafanyaje kazi, ni mtandao wa simu au ni kitu gani? Na pia amekuja na chupa ya African Fruit. Sasa imekuja mwezi wa Ramadhani, huu mtihani.
Unajua kuna niseme ni promotion ya AzamPesa. Ndio maana ukienda kwenye mabango sasa hivi ya AzamPesa utakuta kuna mtu kamshika simu alafu pembeni kuna kama box la African Fruits.
African Fruit
Yeah, na ndio maana liko sasa hii tujue kwanza. Yaani ina uhusiano gani?
ina uhusiano gani na Azam?
Asante sana. Nashukuru kwa nafasi hii. Hii juisi ni juisi ambayo imekuwa ni moja kati ya promotion ambayo tunaiendesha kwa sasa, na ni kwa mahususi kwa ajili ya watumiaji wa AzamPesa. Sasa ili kuweza kupata nafasi ya kujishindia, kuna namna ya kufanya.
Kwa hiyo unaweza ukashinda juice.
Unaweza ukajishindia pesa kwenye akaunti yako ya AzamPesa.
Aha, okay.
Naam. Kwa hivyo yes, sasa kila chupa ya Azam Fruti ambayo ni kwenye ladha ya tropical na embe, kuna namba ya bahati ambayo imewekwa chini ya kizibo.
Yani kwa namna gani?
Kwa hivyo kila ambaye ananunua anapaswa kuangalia ili kuweza kupata kujishindia shilingi 1000 ambayo anaweza kuipata kwa kupata maelekezo yafuatayo. Kwa kila mtumiaji ambaye amejisajili na huduma ya AzamPesa anaweza kubonyeza nyota 150 nyota 08 and then akaenda namba 6 ambayo ni akaunti yangu. Pale ataenda atachagua menu namba 5 ambayo itakuwa ni kukomboa au kurudisha pesa. Kwa hivyo ataandika ile namba yake ya bahati na hatimaye atajishindia kiasi cha shilingi 1000 katika akaunti yake ya AzamPesa. Na hii ni mahususi tumeanza na Azam Fruti, lakini mzalishaji yote anaweza akafanya hichi kitu. Kwa hivyo watu kama Coca-Cola, watu kama Asas, mtu yote anaweza akafanya hivi. Kwa hivyo badala pengine ya kuongeza kiasi, anaweza akaongeza thamani zaidi kwa watumiaji wake kwa kurejesha kiasi cha fedha kupitia mtandao wa AzamPesa. Na hii inatutofautisha sisi na watumiaji watu wa huduma wengine.
Okay.
Kwa hivyo tumelenga sana kutoa tija kwa watumiaji na especially kwenye masuala ya biashara kidijitali. Kwa hivyo malengo yetu sisi makubwa ni kwamba tunataka kuinua wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kidijitali.
Okay.
Naam.
Sawa, turudi sasa kwenye AzamPesa kwa sababu nikinunua African Fruit naweza nikajishindia pesa kwenye akaunti yangu ya AzamPesa.
Naam. Ndio.
Nawezaje kuwa na akaunti ya AzamPesa na napata huduma gani kupitia AzamPesa?
Naam. Labda kwa ufupi, AzamPesa ni nini? AzamPesa ni huduma ya kielektroniki ya kifedha ambayo inamwezesha mtumiaji kwanza kutuma pesa, kupokea, lakini na kufanya malipo mbalimbali katika akaunti yake. Kwa hivyo ni huduma tofauti kidogo ukilinganisha na huduma ambazo zipo kwa sasa sokoni. Huduma hii ni huduma ya kwanza kipekee nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu ni huduma ambayo haitolewi na mtandao wa simu. Kwa hivyo mtumiaji yoyote kutoka mtandao wa simu wote anaweza kujiunga. Kwa hivyo wewe kama mtumiaji wa mtandao wa Tigo, Airtel na Zantel na mitandao mingine baadaye unaweza kujiunga na huduma hii. Na ili kujiunga utafuata tu procedure ndogo ambayo ni utaenda kwa wakala aliye karibu nawe ukiwa na kitambulisho chako pamoja na simu yako. Kwa hivyo utajisajili kwa njia ya alama za vidole na utaweza kutumia huduma yetu ya AzamPesa.
Kuna nini ambacho ni tofauti na huduma zingine?
Kwanza kauli mbiu yetu ni kwamba ni huduma za kifalme na bei za kizawa. Kumekuwa na changamoto kubwa sana especially kwenye masuala ya gharama za kutumia huduma. Kwa hivyo moja kati ya kitu ambacho kinatutofautisha sisi ni gharama. Lakini tulifanya utafiti na tukagundua kwamba Huduma za kifedha kwa njia ya mtandao, kwa njia ya simu zimelenga sana kuwanufaisha watu katika kutoa na kupokea pesa. Lakini kuna fursa kubwa ambayo ipo katika kufanya biashara kidijitali. Kwa hivyo tofauti kubwa ni sisi kwamba tumeamua kwenda kuwawezesha wajasiriamali na wafanyabiashara kuweza kupokea na kufanya malipo kwa njia ya kidijitali. Kwa hivyo pamoja na kwamba mtu anaweza kutuma na kutoa pesa kwa wakala, lakini malengo yetu ni kuwezesha watu waweze kufanya biashara. Kwa hivyo kuna wafanyabiashara wengi wanafanya biashara kwenye mitandao kama Facebook, Instagram. Ni kwa namna gani tunawawezesha wale waweze kupokea malipo na kutengeneza trust baina ya hawa watu. Basi AzamPesa tumekuja na kitu kinachoitwa escrow account, ambao ni huduma ambayo inatengeneza trust. Kwa hivyo mimi hata kama sikufahamu naweza nikanunua kitu, nikatuma pesa kwenye akaunti ya katikati, na nikipata ile huduma au ile bidhaa ambayo naitaka na nikajiridhisha kwamba ni kitu chenyewe, basi ile pesa inaenda kwa muuzaji. Kwa hivyo hivyo ni baadhi ya vitu vichache ambao sisi tunaviangalia. Kwa hivyo malengo yetu makubwa si tu kwenye kutuma na kupokea, lakini hatimaye kuwawezesha watu waweze kufanya biashara kwa njia ya mtandao katika gharama nafuu, lakini tukiwa tunatoa huduma za kizawa zaidi.
Kubwa zaidi ambayo limetuleta hapa, ukiachana na mambo mazuri ambayo umeyazungumza kutoka AzamPesa, ni hii promotion ambayo kwa sasa inaendelea.
Naam.
Tukumbushe tena, tunafanyaje?
Yes, ili kuweza kujishindia katika huduma hii, ukishanunua juisi yako ya Azam Fruti,
African Fruti.
African Fruit, ni utaenda kwenye menu ya AzamPesa, nyota 150 nyota 08, and then utabonyeza namba 6 ambayo ni akaunti yangu.
Subiri kwanza. Nimeshanunua juice. Yaani bila kuangalia kama nimeshinda au sijashinda au
Lazima ujiridhishe kwamba umeshinda.
Kwa lazima tufungue.
Lazima ufungue kwa ajili ya matumizi.
Maana kuna mtu mwingine anaweza kwenda dukani, kama ingekuwa nje nje, yuko dukani anafanya mambo yake. Kwa lazima ufungue kwanza, Lazima ufungue, ucheki zile namba pale.
Hapana. Lazima ufungue. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kufungua na kuangalia kama kuna namba ya bahati chini ya kizibo.
Ya kizibo.
Na kama umeshinda basi utaenda kwenye menu yako ya AzamPesa. Kwa hivyo kama wewe si mtumiaji wa AzamPesa, basi utapaswa kwenda kwa wakala aliye karibu nawe na kujiunga na huduma yetu. Na huduma yetu ni ya kipekee kidogo. Nimesema kwamba hautakiwi kuwa na line ya simu. Kwa hivyo hautaingia gharama ya ziada kwenda kutafuta line,
Kwenda kutafuta laini sijui ya AzamPesa sijui
Kwa hiyo utatumia line yoyote ambayo utakuwa
kwenda kununua vocha.
ambayo unayo.
unaitumia.
Yes, yes. Kwa sasa tunapatikana katika mtandao wa Tigo, Airtel na Zantel. Tutaendelea kuongeza mitandao mingine baada ya muda mfupi. Kwa hivyo hauhitaji kuwa na namba ya tofauti.
Kwa hiyo na kama hujashinda kwenye kizibo kumeandikwa nini?
Yes, kama haujashinda ina maana hautapata namba ya bahati chini ya kizibo.
Hakuna namba. Kwa hiyo ni yule ambaye ameshinda akifungua kizibo na nani?
Naam. Naam.
Sasa hivi utakuwa dili sasa hivi.
Naam.
Basi sisi tunakushukuru.
Na msimu wa sikukuu ndo huu.
Ndio huu. Tunakushukuru
Weekend ukiunganisha na Idi hizi.
kwa sababu umekuja Azam TV.
Naam.
Azam TV huko radio kule huwezi kumuona kuonesha hiyo box ya juice. Kwa hiyo box ibaki, sisi tutaendelea kuonesha box hapo hapo.
Naam. Naam.
Tunakushukuru wakati mwingine.
Asante sana.
Tukupokee, tuweke hapa.
Asante sana.
Na sisi tutafungua tuangalie kizibo.
Tutafungua tuangalie ile mipango au ni maalum isije kalio ukatupa bure bure.
Asante, karibuni. Hapana, inawezekana kabisa ina namba ya bahati
Au tuifungue
Inawezekana.
chini ya kizibo.
tuangalie kama ina namba.
Basi tukishafuturu tutaenda kuishughulikia, tutaanza sababu sisi tumeshajisajili, sisi tuko vizuri hapa mambo ya AzamPesa.
Inawezekana kabisa. Naam.
Tunakushukuru sana Shadrack, wakati mwingine Haya, mtazamaji, kama ulivyopata maelezo mazuri kabisa kutoka kwa Shadrack kutoka AzamPesa.
Asante sana.